Leo tumekutana tena katika viwanda hivi vya Zakhem kwa ajili ya kufanya ajenda ya usafi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru sana na manispaa yako ya Temeke niwashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siku nilipokuja nadhani ndio ulikuwa umepata uteuzi siku chache zilizopita, siku mbili tatu nadhani. Nilipokuja katika uzinduzi wa kiwanda cha urejeshaji wa bidhaa za karatasi pale maeneo ya kwa Azizi Ali. Nilipotembelea pale nilianza kufanya ukaguzi wa barabara toka pale Posta, na bahati nzuri nilipita kwanza hii barabara mpaka Mtongani. Alafu barabara nikaja nikakuta barabara hii ikanisikitisha sana mkuu wa wilaya. Nimeona barabara nzuri ambayo serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa, lakini nikagundua kuna makaratasi, kuna mamichanga barabara yote. Siku ile nilihuzunika sana, nikasema wazi kwamba sijaridhika. Na kwa sababu zoezi hili lilianzia kutoka kule Magufuli stendi mpaka Posta, nikagunda barabara ya kule iko safi, nikaja huku nikasema hii barabara kwa kweli sikuridhika. Na leo hii mkuu wa wilaya nilianza kufanya zoezi la ukaguzi wa barabara. Nilipitia barabara mbalimbali. Kwa kweli naomba nikwambie mkuu wa wilaya, nilichokiona katika hii barabara leo hii ni tofauti. Hongereni sana wanaTemeke. Na zoezi hili kama ulivyosema, mmelitenga takriban wiki mbili kwa ajili ya zoezi la usafi, lakini lilienda sambamba na lile zoezi la kuifanya dunia iwe safi lilipoadhimishwa mwaka 2018 kwa mara ya kwanza. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa sita ambao tarehe 16 Septemba iliyokuwa siku yake, lakini nyie mkaona mweke package ya siku mbili, wiki mbili maalum. Hongereni sana wanaTemeke. Leo hii wanaTemeke wameshuhudia. Pale tulikuwa kama ni sehemu ya sample, tunafahamu zoezi la usafi lilianza tokea asubuhi, na hakika naomba niwapongeze wanaTemeke, wana Mbagala. Ninafahamu wengine walianza usafi saa 12 asubuhi, lakini wengine tulikuja kumaliza nao hapa pamoja. Mliona maeneo mbalimbali, kweli tuna kila sababu ya kufanya usafi. Kwa mfano, kipande hichi cha mita 22 nimekipima pale, mita 22 hichi kidogo tulikuwa tunafanya demo. Watu wanaona kwamba tulipofika pale hatukujua chini kama kuna zege. Tulivyochimba zaidi ya futi moja, manake kulikuwa na siltation, mchanga ulikuwa umejaa zaidi ya futi moja. Maana yake ni nini? Mfereji ule unafika muda, manake tungeacha kufanya usafi ungekufa, mchanga ungejaa. Ile pale mkurugenzi alikuwa anamalizia pale, kuna nini pale kutoa toa udongo, manake maji yanakuja juu yanatapakaa katika majumba ya watu, manake tunapata mafuriko. Na hili mkuu wa wilaya kama ulivyosema, takwimu za idara ya hali ya hewa, taasisi yetu ya mamlaka ya hali ya hewa imezungumza wazi kwamba kuna matarajio tutapata mvua nyingi zinazokuja. Mvua hizo madhara yake mengine itasababisha mafuriko. Na mafuriko mengine ni kwa sababu mifereji imeziba. Mifereji ikiziba, maji yatashindwa kupita katika mifereji, yataamua kuvamia katika majumba ya watu, tutapata hasara kubwa sana. Na nishukuru pale tumeona mchanga mwingi sana umejazana pale, mwingi. Na ndio maana nitaka tusafishe pale kote, lakini mkuu wa wilaya ukasema huku mbele wale tuna timu inaendelea kumalizia. Maana yake ni nini? Eneo lile ni reference point ya maeneo mengine yote katika mifereji ya wilaya Temeke. Ina maana hii kazi mlioianza ni kazi muhimu wanaTemeke, mmegundua tatizo la kuweza kulifanyia kazi kuwasaidia wananchi. Hongereni sana wanaTemeke katika hilo. Imani yangu zoezi hili litaenda kwa kasi katika maeneo mbalimbali. Na majuzi nilitoa maelekezo sasa, badala ya kuitegemea serikali peke yake kwamba mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mstahiki meya na viongozi wote watakuwa wanakuja kusafisha katika mitaa yetu kila siku, hapana. Zoezi hilo litaendelea, lakini tunamtaka kila mkazi katika nyumba yake, mbele ya nyumba yake afanye usafi. Kwa mfano eneo kama lile, yule kila eneo la mbele pale, mwenye jengo lile, eneo lake la mbele lazima ahakikishe anafanya usafi. Na usafi huo sio kusafisha kupeleka matakataka katika mitaro, hapana, sambamba na kusafisha mtaro uliokuwa mbele yao. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa nchi nzima, wakazi wote maeneo yao ya mbele lazima yafanyiwe usafi na kuzoa takataka zote. Kama kuna kipande cha mfereji mbele ya nyumba yako, una kila sababu ya kukisafisha kipande hicho cha mbele ya nyumba yako.
Na nitoa maelekezo kwa watu wenye viwanda na makampuni ya kwamba kila mwenye kampuni yake ana kazi ya kufanya beautification mbele yake. Na hili mkuu wa wilaya, anza kwako wilaya ya Temeke. Mwenye kiwanda chake kinaangalia barabara, ahakikishe mbele ya kiwanda chake kinakuwa safi, kama miti ya pande na kama mfereji usafishwe. Asitegemee serikali kwanza ndio ije kufanya usafi katika eneo lake. Hapana. Serikali itakuwa na wajibu wa kufanya usafi, lakini kila mtu ana wajibu na haki ya kufanya usafi. Lazima tufanye maeneo yetu yawe safi. Kwa maana moja au nyingine, ninategemea watu wa TanTrade kiwanja, katika uwanja ule wa Sabasaba, ninatarajia kwamba Sabasaba yote mbele wataifanya iwe safi. Nina matarajio watu wote wanaoface barabara hii, kwa mfano ukianzia hapa Sabasaba mpaka unaenda kule katika ile daraja pale chini, ninaamini wenye viwanda wote na mwenye kampuni watasafisha mbele na kupanda miti iliyoongeza hata maua, kufanya beautification.
Kwa hiyo tukateua masoko matatu, tukasema masoko haya tutaweka mkazo zaidi: Temeke Stereo, Tandika, alafu Kisewe kule kwenye tarafa ya Mbagala au jimbo la Mbagala. Tukafanya usafi. Wakati tukiendelea na usafi huu, tukawa tunagundua kwamba tuna tatizo kubwa la mifereji na mitaro yetu kuziba. Sasa Alhamisi tulikwenda kukagua mfereji maarufu unaitwa Serengeti. Ule ni mfumo wa mifereji mitano katika wilaya yetu hii, ikichukua maji mpaka kutoka wilaya zingine, unakwenda kuhitimishwa unapoingia kwenye kata ya Keko ili hatimaye maji yapelekwe baharini. Ni mfereji wenye thamani kubwa, umejengwa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kuwajali wananchi, lakini ulikuwa umekwama, maji hayaendi. Kwa hiyo manispaa ikamweka mkandarasi maalum mwenye vifaa maalum vya kusafisha ule mfereji. Mfereji ule una thamani ya shilingi bilioni 18. Mfumo wote unakwenda unaingia kata, unapita kwenye kata nyingi tu. Kwa hiyo tukaukagua huo mfereji siku hiyo, na mkandarasi akatuonyesha kazi alizofanya na changamoto alizozipata, na wananchi pale tukahamasishana kwamba tuutunze ule mfereji. Kwa hiyo wakati tunamaliza ile wiki ile, tukasema hapana, El Nino inakuja. Mamlaka ya hali ya hewa imesema kwamba kuanzia wiki ya kwanza ya Oktoba mpaka Januari mwakani, wiki ya kwanza, tutakuwa na mvua kubwa za El Nino. Tumeshawahi kuzipata hizo mvua, tunajua madhara yake vizuri. Kwa hiyo tukasema hii mitaro na mifereji yetu tuiwekee hizi wiki mbili na tujikite kuisafisha vizuri. Sasa Mheshimiwa Waziri, labda wananchi walikuwa hawajafahamu, ilikuwa tarehe 16 tulifanya shughuli yetu za KEMU hapa, ilikuwa uwe mgeni wetu rasmi, lakini shughuli ukiwa mjini Dodoma, siku ambayo kwanza tukupongeze, tulikuona kwenye vyombo vya habari ukifanya usafi Dodoma, katika mji wa Dodoma kwenye maeneo kadha wa kadha. Kwa hiyo katika wiki hizi mbili, Mheshimiwa Waziri, tutajikita kwenye kazi kama hii ambayo umeiongoza hapa asubuhi, kuhakikisha hii mitaro inafunguka. Itakuwa ni kazi kubwa na itakuwa ni kazi endelevu. Temeke tunataka kuwa na wilaya yenye mazingira safi kabisa. Kwa hiyo wananchi wote wameazimia, na ndio maana wamefika hapa toka asubuhi. Walifika, wengine wamefanya asubuhi wakakimbia kwenda kazini, wengine wameingia barabara hii wameifanyia usafi, na kazi hii itaendelea. Tunakushukuru sana kwa kuja kututia moyo na kutunga mkono na kutupa mwongozo wa jinsi ya kufanya hii kazi.